Haleluya. Unamwamini Mungu kiasi katika sehemu ipi? Ama mambo yako yote unampatia Mungu. Kuna jambo ambalo lilifanyika, kuna mahali Mungu alinitumia wakati mmoja kama 2018, lakini sikujua kwamba kumbe ilikuwa ni mtihani. Kuna vile ambavyo Mungu alikuwa ananiandaa kwa sababu ya jambo fulani. Nilishangaa maana last week nimeshinda na mtoto vizuri, nikatoka nikaenda shughuli zangu. Mtoto kukalishwa kidogo na kaona. Bwana asifiwe. Macho inafunikana kabisa kama amewekwa kaa. Kabisa, zinatoka vitu zingine hata vitu za ajabu. Haleluya. Kasikia watu wakisema sijui chukua sijui maziwa ya mama uweke kwa macho ya mtoto. But mimi wakati niliona hata haikunistua. Bwana asifiwe. Yaani hata si kushikwa na wasiwasi. Maana najua hii ni kidogo. Haleluya. Nichukue mtoto nikamwombea. Na akapata na kusimama naona sana. Hana hizo vitu. Nikidhania ya kwamba kumbe, haleluya. Wakati mwingine tunajaribiwa imani, uonekane ya kwamba umesimamia wapi. Bwana asifiwe. Haikujagi kwa sababu ya kukuangusha, bali ni ya kukutia nguvu. Lakini ukianza kubabaika, maana maandiko yanasema aaminie. Na that's why huwa napenda hiyo neno katika kitabu cha Marko 16. Aaminie. Bwana asifiwe. Yaani ukiomba jambo na usikuwe na tashwishi hilo jambo. Hata usishinde ukirudi hapo kama Mungu ni kama haleluya. Ni unaomba na unatoka hapo unaanza kushukuru kwa sababu hiyo kitu. Haina budi kufanyika, itafanyika. Haleluya. Kwa sababu uko na imani. Lakini kama ukienda kuomba na bado uko na wasiwasi, unajiuliza maswali, hiyo kitu haiwezi fanyika. Maana watu wa Mungu wanaishi katika imani. Mimi nikidhania sasa ilikuwa ni last week, lakini hata sikusema, lakini nikasema wacha Mungu ajidhihirishe. Hiyo ilikuwa ni last week. Nikidhani mchezo ikashika tena mama. Ninake ngoma. Bwana asifiwe. Kaona oh. Yaani shetani anajaribu kuniangalia kama nimesimama. Nikamwambia wewe shetani ni mwongo. Umejaribu mahali mbaya. Haleluya. The same same. Na ikawaka, niliona ni kama mama hapo angekuwa. Bwana asifiwe. Lakini akataka kumthibitishia ya kwamba ni Mungu. Kuna mambo mengi watu watakwambia, oh, chukua hii, fanyia sijui mtoto kienyeji, sijui chukua hii, na yote ni bure tu. Lakini mtu ambaye ameweka msingi wake katika Kristo, hiyo ni kidogo. Haleluya. Jambo ambalo nilifanya sikushtuka na hata sikuwa na wasiwasi, kwa sababu mambo ambayo naaminia Mungu, hiyo niliona ni kidogo. Bwana asifiwe. Maana nimeshaona mtoto kama amepooza akiamuka. Haleluya. Akiamuka hivi na mimi nimpea mkono hivi kwa crusade hapo naitwaje? Kwa hiyo kiwanja hapa na kulikuwa na crusade hapo. Kwa hiyo huyo mtoto alikuja kama amebebwa kama miaka 3 hivi, hakuwahi tembea huyo mtoto. Hata aliletwa, nimeona akiletwa kwa crusade. Akakuja akawekwa kwa madhabahu. Wenye walikuwa watu kwa madhabahu wakashindwa naye. Wanamwombea, hakuna kitu anarespond. Kulikuwa na mchungaji mmoja hata simkumbuki, hata hivi nikimuona simkumbuki. Kwa kutoka sehemu za Kisumu. Alikuwa ni crusade hapa Sanganga, lakini hata si alimwombea. Bwana asifiwe. Huyo mama, huyo mchungaji akaona mama akienda kamuuliza ni nini shida? Huyo mtoto hajaitembea, hata hajielewi, ako hivyo tu. Sasa unaona hata amekuja kubeba. Ni uchungu. Kile ambacho niliona nikasema kuna Mungu. Bwana asifiwe. That's why hata wakati nahubiri najua nini, yani sina wasiwasi mwenye ninahubiri, maana ninajua kazi ambayo anaweza kufanya na kazi ambayo anafanya. Haleluya. Huyu mtoto hakuombewa masaa mawili, alikemewa mara tatu. Ya kwanza mtoto akamwangalia kakaanguka. Ya pili kakaanguka, kuanguka akauliza Amebebwa, alienda kama anatembea. Bwana asifiwe. Na nikaona hiyo sio sarakasi. Haleluya. Kitu ambacho nilishuhudia. Sasa hii ndoa ninaweza kutoa kweli? Bwana asifiwe. Kwa sababu Kristo ni mwamba imara. Na ukiweka msingi wako katika Kristo, mambo yako yatakuwa sawa. Haleluya. Hata neno langu lilikuwa ni hilo tu. Misingi kama msingi. Bwana asifiwe. Na tukianza katika kitabu cha Warumi, Romans 30 verse Romans 9 verse Romans 9:30. Romans 9 verse 30 na 33. Maandiko yanasema ya kwamba tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki. Lakini ni je, haki iliyo ya imani? Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lililo likwazalo. Kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao. Bwana asifiwe. Maandiko inazungumzia kuhusu jiwe likwazalo ambalo ukisoma pengine maandiko inasema ya kwamba Yesu ndiye jiwe la pembeni, jiwe kuu la pembeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jiwe likwazalo ni bayana, unakuta ya kwamba umeweka pengine msingi wako hujaweka katika Kristo. Obvious, mambo hayo kuna mahali yanaenda yanafika mwisho. Mambo hayo kuna mahali yanaenda yanafika kikomo, kwa sababu msingi wako hujauweka katika Kristo. Haleluya. Bali kwa jiwe likwazalo utajikwaa kama haujaweka msingi wako katika Kristo. Na that's why unasikia inasema ya kwamba ati tuseme nini basi ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki. Lakini ni je, haki iliyo ya imani? Bwana asifiwe. Lakini hapa anasema ya kwamba naye watu wa Mungu ambao hawajaweka msingi wao katika Kristo watajikwaa, utaanguka. Haleluya. Maana Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Nilikuwa naangalia wakati mmoja, mambo mengi yanafanyika ili tukajifundisha nayo. Kuna mchungaji ambaye ni rafiki yangu, sitamtaja kwa jina, na kumbe alikuwa ametoka katika familia za ushirikina, na yeye akakuja akatoka kwao na akampokea Kristo na akakuwa mchungaji. Lakini katika familia ilikuwa huyu ndio alikuwa arithi mambo ya ushirikina ya baba yake. Haleluya. Na alikuwa amesema ya kwamba ni huyu ambaye atarithi. Sasa na yeye amekuja akaweka msingi wake katika Kristo, kwa sababu ule msingi sio wa Kristo. Sasa amebadilisha mwenendo, ameanza kuenda na njia ya Kristo. Kuna mambo ambayo yaliweza Kumsumbua na kumfuata. Ikafika mpaka mahali ndugu yake ni mtu ninajua, haleluya. Sasa ni mtu ambao sijui. Ndugu yake alikuwa na madhabahu fulani pale, wale watu wa kudanganya watu, fanya hivi, fanya hivi. Hadi kuna siku moja alichinja kondoo saba kwa sababu ya ndugu yake. Afanye nini? Akufe. Kwa sababu wanasema ya kwamba mambo inawasumbua huko kwa sababu hizi vitu kuna mwenye zinadai. Bwana asifiwe. Sasa wanataka kulazimisha huyu na kumbuka ni mchungaji. Na sasa wanataka aende akalinde. Maana hizo vitu zinakuwa ni kwa ajili yako. Yeye akasema hapana. Kulingana na vile ninaona vitu za baba yangu, hizi vitu na mahali zimefikisha hii boma, hii sitaki. Ikafika mahali mpaka hapo anaenda huko. Maana sasa si yeye ni kiumbe kipya. Sasa mambo ile ya kizamani haina nafasi kwake. Walisumbuana, akajaribu mambo mengi. Sasa anasema kwamba ukiweka msingi wako katika Kristo hautajikwaa. Maana misingi ingine ina mwisho. Misingi ingine ni kama nyumba ambayo imejengwa mahali tu kuna udongo, yaani hata nyumba inaweza sink. Walijaribu kila kitu, lakini yule jamaa ndiye alikufa. Bwana asifiwe. Huyu ndugu yake kubwa alikufa, angekuwa kuu. Bwana asifiwe. Huyu alimwambia siwezi. Yaani mpaka walikutana hata kwa kona saa zile anatoka kanisani, alikuwa anaenda maombi jioni. Hey, kwani uko hai? Sababu alikuwa anajua kenye alikuwa anafanya. Sasa anashangaa ya kwamba kuko namna gani? Na mambo ambayo ilikuwa kwa hiyo boma, alikuwa anasema angekuja afanye kitu kama hapo kwa kona hapo. Nyinyi watu kwa hiyo laini mnashikwa na ugonjwa hata hujui mahali hapo. Huyo mtu amekuja akafanya sarakasi hapo. Lakini hakwenda katika hizo vitu. Akasimama na Kristo. Sasa hebu angalia yule ambaye alikuwa anafuatilia zile vitu na yule ambaye alikuwa ameweka misingi kwa baba yake, alisikia, alifika mwisho, ilimwangusha. Maana huwezi ukapigana na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Najua saa hii isitoshe ni mwalimu wa Bible. Bwana asifiwe. Huyu ambao alikuwa anakataa kufa ni mwalimu wa Bible. Mtungati. Haleluya. Usicheze na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye Mungu ameita, naona katika kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 10. 13 mstari wa 10. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba tuna madhabahu. Ukiwaza tuanzie pale 9 ili nikaweze. Msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Tuna madhabahu ambayo wale wahudumiao ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake. Bwana asifiwe. Ati ya kwamba msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine yoyote, mafundisho isiyo ya Mungu, mafundisho isiyo ya Kristo. Haleluya. Hilo ni jiwe likwazalo. Maana wakati kuna watu wengi wanafundisha, lakini sio Kristo Wengine wanafanya miujiza na mambo makubwa, lakini unakuta ya kwamba sio Kristo. Bwana asifiwe. Ukienda mahali kama pale, na that's why unasema moyo ifanywe imara, usichukuliwe na mafundisho yote. Kwa hivyo hata unapoingia mahali, hata unapoenda kusikia mahubiri mahali, pima hiyo roho kwanza. Bwana asifiwe. Isiwe inakupeleka katika jiwe likwazalo, ikutoe katika njia za Kristo. Maana mafundisho ni mengi, utaambiwa hivi. Haleluya. Utauziwa mpaka vitu vya ajabu. Unaambia kwamba hiki kifagio ni kifagio takatifu. Ukifagia nayo nyumba inafukuza mapepo. Haleluya. Yesu angekuwa anauza vifagio. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana huyo sio Kristo. Watu wengi wanauza mpaka mafuta. Haleluya. Wanafanya vitu ambavyo hata uelewi vitu vya namna gani. Hiyo ni mafundisho ya kigeni. Ni jiwe likwazalo, litakuangusha usipoangalia. Maana wengine unadhani ni watu wa Mungu, kumbe ni mbwa mwitu. Haleluya. Na unapoingia katika kwa mtao wa mtu kama huyo, unajua kuna siku mtu alinipigia simu ati anahubiri. Akaniambia ati unajua huko na jarabu mbili ambazo zimekufunga nyumba. Mpaka nikashindwa. Zilikuwa zinatoka wapi? Nani amenifunga? Haleluya. Alafu anakuambia sema 5,000. Nashindwa wapi? 5,000 ya nini? Ati sasa ni ya kufunguliwa. Nikamwambia Bwana, ninajua neno. Haleluya. Ninajua neno. Hapo jaribu siku nyingine. Kuna mambo mengi utakutana nayo. Udanganyifu, ulaghai na mambo ambayo ni aibu. Maana watu wengi wameangukia katika mitego hiyo. Maana unakuta ya kwamba huyo mtu bado hayuko strong katika kiroho. Haleluya. Anapoingia kwa mtu kama yule, unakuta kwamba anamalizia vibaya. Maisha yake inakuwa na kwa njia ambayo haifai. Maana ziko. Kuna wengine walikuja tena hapo kwa plot. Hakuna kitu kizuri kama kuweka msingi wako katika Kristo na kujua neno. Bwana asifiwe. Maana mtu hata kudanganya. Akienda kusoma unamwambia imeandikwa. Haleluya. Akisema hilo unamwambia fungua hapo. Nisikia mwingine akisema juzi ati kwanza ako na miaka 70. Yeye kitu ambayo ilishangaza. Kwa hiyo na anasema alikuwa akiwa na kijana. Kwa hiyo huyo mtu anaambia miaka ngapi katika wokovu? Lakini kuna kitu aliongea ikanishangaza, nikashindwa haya. Na bado uko katika safari. Anasema ya kwamba siku hizi hakuna miujiza, Yesu alifanya yote. Alifanya yote. Mpaka nikamwangalia tena nikashindwa. Yaani huyu mtu anasema nini? Bwana asifiwe. Kwani muujiza ni nini? Wewe na kurudi hiyo si muujiza. Bwana asifiwe. Kulala na kuamka si miujiza. So unasema ni miujiza ifanyike yani. Kwani hiyo ifanyike mtoto ilikuwa ni muujiza? Bwana asifiwe. Na maandiko imesema wazi katika kitabu cha Marko. Haleluya. Aaminie atafanya mambo makubwa. Aaminie Kristo. Sasa unakuja kuniambia na usitoshe, unajua naambia wenzangu. Nikaona huruma sana. Na huyo mtu unakuta ya kwamba ile kitu kwanza niliona hata siwezi ongea kitu hapa. Ni ile kitu anaongea. Haleluya. Maana anaongea hivyo, alafu anarudi kwanza kupigana na makanisa mengine. Anasema fulani, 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 angalia fulani, kaona ya kwamba huyo mtu hajui neno. Haleluya. Hajui, haelewi. Maana kama ameshasoma hiyo neno anasema ni muujiza ifanyike. Inafanyika. Mungu hajawahi badilika. In fact, mwanadamu ndiye anatoka kwa njia za Mungu.
Hata wewe unaweza fanya jambo kubwa. Bwana asifiwe. Kuna mambo makubwa yanaweza fanyika kwako. Mungu atakutumia. So ni wewe ujipeane kwake. Maana inasema ya kwamba tamanini karama za rohoni. Tamanini sana karama za rohoni. Haleluya. Unapotamani naye Mungu anakupa hiyo neema. Na unatembelea mahali si kwa sababu ulikuwa hiyo kitu, lakini kwa sababu umependezwa na hiyo kazi. Ukamwambia Mungu, hata mimi ninatamani, na unaanza kutumika. Si mambo makubwa. Haleluya. Si mambo makubwa. Ukiamini. Imani sio na tashwishi. Bwana asifiwe. Na usiwe mtu wa kutafutwa na Bwana asifiwe. Mambo ambayo nasema hivyo kwa sababu kuna mambo mengine ambayo unaona hata unaenda kufungua TV unaona hata hoteli nzima. Maana huyo mtu yona mwingine ameweka na anasema ya kwamba amepewa yeye ako na fimbo ya Musa. Bwana asifiwe. Anatembea na fimbo ya Musa. Sasa akigusa hiyo. Haleluya. Hapo kuna fimbo ya Musa, singetamani kuwa safari ya Musa. Bwana asifiwe, Musa mwenye amekamilika. Lakini wewe unataka hapa. Tuambie tu Mungu akutumie kama wewe. Hey, haleluya. Mimi Mungu alitumia kama mimi, kama Mredi alitumia kama Mredi. Bwana asifiwe. Maana nikipewa safari ya Paulo sitaweza. Ni ngumu. Nikipewa safari ya Daudi sitaweza. So Mungu alitumia kama mimi. Hivyo ambavyo niko. Asinitumie kama fulani. Kuna mahali nitaenda nilemewe. Maana huyo kuna mahali alikuwa anafika, kuna vile ambaye alikuwa anafanya. Mimi hapa siwezi. Kwa hivyo Mungu alitumia kama mimi. So hiyo ni mafundisho ya kigeni. Ati sasa kwa ofisi kumewekwa milango mbili. Alafu hapa kumejazwa mafuta na chupa. Sasa wewe unapita hii mlango, unachukua chupa, ukitokea pale shida zako zimeisha. Bwana asifiwe. Na mimi nikajiuliza ni wapi Yesu alifanya hivyo? Haleluya. Mafundisho ya kigeni. Na unaona ya kwamba watu wanafurika huko. Watu wamejaa huko. Na si ati hiyo kachupa unabeba bure hivyo. Na sijui kama mimi naonaga hivyo. Ukiona hiyo kitu mwisho wake sinakuwa ni pesa. Haleluya. Lengo lake kuu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo.